Mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa HPRO, na siku ya leo naangazia ugonjwa wa kipindupindu. Kipindupindu ni ugonjwa ambao unasababishwa na bakteria wanaitwa Vibrio cholerae. Vibrio cholerae ndio bakteria ambao wanasababisha ugonjwa wa kipindupindu. Kwa Kiingereza kipindupindu kinaitwa cholera. Ni ugonjwa wa kuambukiza ambao unaenea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kupitia kula vitu vilivyochafuliwa na kinyesi. Mfano, unapokunywa maji ambayo yamechafuliwa na kinyesi na wamechafuliwa na hawa bakteria wanaitwa Vibrio cholerae, basi wanaingia moja kwa moja katika mfumo wako wa chakula na mwisho wa siku wanakupelekea shida ya kuumwa kipindupindu. Na wakati mwingine ukila chakula ambacho pia kimechafuliwa na hawa bakteria, inaweza ikapelekea pia ukapata ugonjwa wa kipindupindu. Na dalili za kipindupindu ni mtu kuanza kutapika sana, mtu kuanza kuharisha sana, lakini kuanza kuharisha maji yenye rangi ya mchele. Ni kama vile mchele umeuosha halafu yale maji meupe sasa ndio unakuta ni kinyesi ambacho mtu anaharisha. Lakini mtu anapoteza maji mengi sana, lakini ngozi yake kuwa ni kama imeswell, yani ngozi yake inakuwa inashikika kwa sababu ya kuruzi maji au kupoteza maji mengi, kwa kitaalamu na dehydration. Hizo ni dalili mojawapo za kipindupindu. Lakini pia kusikia homa na inakuwa inaambatana na homa kali, na wakati mwingine mtu kupoteza hamu ya kula. Hiyo ni dalili za kipindupindu. Na kipindupindu kina tiba. Ukiwahi mapema kabla ya masaa 6, ndani ya masaa machache baada ya kuwa umeshaugua ukaenda katika kituo cha kutolea huduma za afya, unaweza ukapona kipindupindu. Lakini kipindupindu ni ugonjwa hatari sana, kwa sababu ndani ya masaa 6 kama mtu asipotibiwa ni rahisi kabisa anaweza kupoteza maisha yake. Natoa wito kwako, unapoona kuna dalili za mtu mwenye kipindupindu katika jamii inayokuzunguka, toa taarifa mapema na umwaishe katika kituo cha kutolea huduma za afya kuweza kuokoa maisha yake.